Afrika. www.midundoradio.co.tz. Pandisha mlege, pandisha mlege, anashusha.
Alright, Mwanaafrika Mashariki, hali gani? Ni siku nyingine tena nzuri, tunaendelea kusikizana kupitia Utamaduni Express. Hii ni Midundo Online Media. Mimi ni Allen Angel, tunazidi kuzungumza kwa uzuri kabisa. Wiki imekuwa nzuri. I know, wiki imekuwa nzuri sana. Kwangu imekuwa nzuri, sijui kwako, lakini everything goes good, loud and clear. Tunaweza kusikizana vizuri kabisa kupitia wavuti wa www.midundoradio.co.tz. Hizi zikiwa ni sauti za Afrika Mashariki. Tumekuwa kwenye Tokota Live wiki nzima tukiangalia na kuangazia yale ambayo wana Afrika Mashariki wakizidi kufanya kwenye kuhakikisha kwamba tunaendelea kuchagiza maendeleo ya sanaa, ubunifu, lakini pia burudani ikiwa inazingatiwa sana. Tuko na Master TT kama Taji Liundi. Karibu sana kaka.
Sana kwa ukaribisho huu.
Ndio.
Bagmusic.com.
Imekuwa njema kuwa nawe mzee.
Asante sana. Asante sana sana sana.
Na namshukuru Mungu haikuwa ngumu sana kukupata.
Haiwezi kwangu mimi na wewe tupo karibu, tunashirikiana katika dunia ya burudani huko nje, kwa hiyo nikaona hii ni heshima wewe kunialika, siwezi kuacha.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli Master T. Na sisi kama Midundo Online Media tunashukuru sana kuweza kuwa nawe ndani ya studio yetu leo.
Asante.
Sawa. Moja kwa moja tunajua na Master T ni mtu ambaye yupo kwenye game muda mrefu sana. Probably umri wa miaka ambaye sasa hivi anaweza kupiga kura.
Na zaidi.
Na zaidi.
Na zaidi.
Yeah, all right. That's so good.
Inawezekana miaka 25 labda sasa.
Miaka 25. Naweza kutupitisha kidogo kwa ufupi. Taji ni mtu wa aina gani katika hii miaka 20?
Mimi mbunifu sana.
Ndio.
Napenda sana burudani. Na sikutarajia kuwa mtangazaji, lakini ikatokea kwa bahati nzuri nikapata nafasi ya kuwa mtangazaji kwenye radio ya kwanza binafsi, Radio 1.
All right.
Na nimekuwa na adventure nyingi katika maisha, katika kujiamini sana na kuwa kaidi pia. Kwa hiyo nikajikuta napitia vituo kadhaa hadi namaliza, nadhani mwaka 2015 16 nimemaliza na UFM ya Azam Media.
Sawa sawa. Okay.
Alafu baada ya hapo nikaamua nijikite moja kwa moja kwenye utangazaji wa hadhira ama ushereheshaji, UMC, moderation ama kuongoza vikao na facilitation, pale ambapo unakuwa ni mtaalamu katika eneo basi unaongoza mijadala.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sasa hivi ndio nafanya shughuli hizo, mbali na kwamba katika muda wangu wa ziada ambao labda ni mwingi zaidi, pia naendelea kujitahidi kuwasaidia vijana katika tasnia ya Bongo Flava.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo
Na ndio maana hapo tunalipata neno muasisi.
Mwasisi ni kwa sababu nilipata bahati ya kuipenda Bongo Flava kabla haijaitwa Bongo Flava, ilikuwa ni labda watu vijana wanafoka foka wana rap. Nazungumzia miaka ya 80 katikati. Alafu na Radio 1 kumbuka ilianza mwaka 93 94. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mpenzi wa kwenda kwenye matamasha na kwenda popote pale ambapo nasikia leo kunaweza kuwa na sound system na vijana wana rap. Kwa hiyo nilifahamu fani wakati huo bado haijawa tasnia ya vijana wanaopenda sana kurap, na mimi nilikuwa napenda kurap, nilikuwa nataka niwe rapper, lakini kila nikienda nakosa nafasi ya kuwa jukwani.
Okay.
Kumbe Mwenyezi Mungu anajua mimi nitakuwa mtangazaji ambaye nitaipromote. Okay. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kuingia kwenye radio kama hivi umekapo, nikasema mimi najua nini?
Ndio.
Mimi nikasema mimi najua mambo ya mtaani ya vijana. Kwa hiyo nikaanza kutafuta nyimbo za mwanzo ambazo zilikuwa zimerekodiwa. Kwa hiyo na uasisi wa kwamba nilipeleka fani ya vijana ya kufokafoka hewani kwa mara ya kwanza, alafu kutoka hapo basi moto ukawaka.
Alright.
Yeah. Kwa hiyo Godfather wa Bongo Flava in a way.
Na sasa hapo Godfather kabisa, kwa sababu la tukizungumzia 80s wengine hapa hata duniani tulikuwa hata tutambuliki tunashuka duniani. Anyways, ndio hivyo inakwenda. Nataka unipitishe kama umekuwa kwenye hiyo era, tunasema kwenye ile primitive era, ile ni primitive era ilikuwa cassette, analog, yeah, baada ya kweli, baada ya primitive mbali sana.
Unaweza kusema analog badala ya primitive.
Alright, so during the analog era na sasa hivi kwenye hii electronic ama tunasema online era ama new era, digital era, hiyo ndio neno lake zuri kabisa. What's the difference? Nidhamu kipindi kile na sasa inafanana?
Umewahi kutumia radio cassette?
Yeah, way back.
Eh?
Yeah, nimemkuta nazo marehemu mzee wangu.
Umemkuta marehemu mzee. Okay. Kuna vijana ambao sasa hivi hawajui kabisa, yani ukimpa hivi hawezi kuelewa umempa nini. Hawezi kuelewa unaingiza namna gani, Kurewind, hawezi kuelewa kabisa.
Kurewind. Tumeweka peni namna hii.
Kabisa. Hata VHS video hawezi kuelewa. Kwa hiyo ninapozungumza hivyo cassette, VHS, hiyo yote inazungumzia format ama mifumo iliyokuwepo ya teknolojia enzi hizo. Kuanzia kuwa na kanda ambayo iko ndani ya plastiki ndio cassette, hadi baadaye kuja kwenye CD, na CD zilipoingia tu unaanza kuja kuona utofauti mkubwa sana wa hata kwenye radio station. Vifaa vinabadilika kabisa, yani inakuwa kama leo vipo kesho havihitajiki.
Kabisa.
Alafu kutoka hapo sasa unakuja kuingia kwenye DAT, kanda ambazo zilikuwa kama zilikuwa na mkanda lakini zilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kushika kuhifadhi vitu kidijitali.
Okay.
Alafu hizo zikafa ndani ya muda mfupi sana, yani kama miaka miwili mitatu hauhitaji tena kutumia, ghafla kila kitu kiko electronic. Maana ya kwamba unarekodi vitu unavisave kwenye kompyuta kama file la MP3. MP3 ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kuja kwa hiyo unakuta kunakuwa sasa na mitandao ambapo unaweza ukafanya nini, unaweza ukaweka zile file kwa wingi sana na inaendana na simu. Simu zikaanza kuja. Mimi nilikuwa ni mmoja kati ya Watanzania ambao nilishirikishwa kwenye matangazo ya mwanzo kabisa ya simu zilizokuja Tanzania. Nakumbuka Madam Rita alinipa hiyo tenda ya tangazo, kampuni ya kwanza kabisa ya simu Tanzania.
Kuja Tanzania.
Mimi ndio nilikuwa nafanya matangazo.
Chukua hiyo mwanangu.
Kwa hiyo simu zikaja, na kama unakumbuka zilikuwa simu nene kubwa, unajua
Miche.
Alafu bado hujaweza kuingiza mziki. Baada zimekuja unaweza kuingiza mziki. Ghafla unaweza kuangalia filamu, ghafla unaweza kusikiliza redio, ghafla unaweza kuangalia movie, ghafla unaweza kuangalia na mtu na mtu moja kwa moja FaceTime au mkapigiana. Imefika hadi hatua sasa hivi simu ni TV yako, simu ni radio yako. Kwa mfano hivi sasa marafiki zangu wengi nimewaambia bonyeza link hii kwenye status ya WhatsApp aweze kusikiliza kipindi hiki kupitia simu yake. Ina maana inamuunganisha moja kwa moja kwenye website yenu.
Ndio.
Anaweza kusikiliza tunachokizungumza akachangia moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo hiyo pia imeondoa barua ya kutuma posta. Kwa hiyo unaona, umeniuliza swali moja, nimezungumzia mabadiliko makubwa katika kila nyanja ambayo unaweza ukaifikiria.
Mabadiliko makubwa sana Sawa sawa.
Leo unaweza ukasign documents zako kwenye simu. Unaweza ukatuma document nzima, kitabu kizima unaweza ukakisoma kwenye simu ukakiagiza.
PDF,
Yaani dunia yani ni tofauti sana.
Dunia imekuwa tofauti sana.
Yeah, lakini uzuri wake mtu unaendana nayo yote haya. Yeah.
Maana najua kuna hivi kuita mzee ni sawa.
Ndio ni sahihi kwa sababu umri una
Kwa hiyo kuna wenzio mpaka sasa hivi hata kusubiri visambuzi hivi vya kupangusa inakuwa ni ngumu.
Ya teknolojia ni ngumu sana kuifuata. Kama hubadiliki nayo basi itabadilisha maisha yako na wewe hautaendana nayo.
Sawa sawa. Lakini sasa nakurudisha kwenye swali hilo hilo hilo, lakini engo tofauti, kwamba nataka nijue nidhamu ya miaka ile ambapo tunaanza kufoka mpaka sasa vijana ambao unaona miaka hii 2000, ukinipa takwimu kama muhenga.
Nidhamu ya wahusika wenyewe.
Yeah, wahusika wenyewe.
Vijana ni vijana. Katika ujana ni vigumu sana kuwa na nidhamu, inahitaji kuongozwa. Kwa hiyo mimi naposema nilikuwa napata shida ya kupanda jukwani ni kwa sababu tulikuwa tunapambania kufika pale. Kwa kila mtu anatumia mbinu za aina mbalimbali, wakati mwingine pia mabavu. Na tukifika jukwani tunaiga kile kitu, kwa sababu hata Marekani ilikuwa ndio kwanza inaanza kuwa hot hip hop au rap, si ndio? Miaka ya 80 ilikuwa sio muda mrefu tangu imeanza. Kwa hiyo tulikuwa tunaiga sana tunachokiona kule. Kwa hiyo hapo nidhamu ilikuwa sio rahisi, ndio maana huu muziki ukaitwa kufoka foka, kwa sababu walichokuwa wanakiimba au wanachokieleza kilikuwa hakina uhalisia, hakina ubunifu au usanii sahihi. Unaona, sasa hii ikachukua muda mrefu sana, hata miaka zaidi ya 10 mpaka vijana wa Tanzania wakaanza, moja, kuimba au kurap kwa Kiswahili, kughani kwa Kiswahili, pili, kutunga hadithi za kughani kwa Kiswahili na hadithi inayoeleweka. Kwa hiyo tunauzungumzia wimbo kama wa Saleh Jabir ambaye alitumia beat za Vanilla Ice, unaona, na akatengeneza kahadithi.
Alafu baadaye mimi naweza nikamcredit, naweza nikamtaja Mr. Two Sugu kuwa ni msanii wa kwanza ambaye mimi nilimuona anaanza kunyoosha hadithi vizuri. Kwa sababu hizi kanda nyingi mimi nazo za kufoka foka, hizi za kufoka foka hadi tunapata wakina Master J, Master Professor J, wakina Sugu na wasanii wengine wa awali wachache ambao walikuwa sasa wanaweza kuwa ni storyteller ama watunga ghani na hadithi ndani ya hizo ghani. Kinidhamu, wakati ule nakumbuka nilikuwa ni mmoja kati ya watu katika tamasha kubwa wa Oyster Bay lilileta wasanii wengi GWM, wasanii wengi sana, na wengi wakataka kuanza kutumia lugha za matusi ama kuhamasisha watu kwa matusi. Mimi nikazima mziki kwa sababu kundi kubwa la wasanii wakati ule walikuwepo pale. Mimi nikasema hatuwezi kuwa na mziki wa matusi, kwa hiyo hatuendelei. Msanii ambaye nitampandisha, kama ukiwa na matusi mimi nakuzimia mic. Siku ile pap ikakata. Sasa kila mtu sasa anatafuta hadithi ya kuelezea. Unaelewa namaanisha nini? Kwa sababu ni rahisi sana kutukana katika mziki au katika hadithi au katika ghani zako, lakini kuelezea hadithi yenye maadili, yenye mafunzo, mara nyingi msanii anaweza kuona kwamba sio burudani mpaka ataje maungo ya mwanamke, ataje matendo ya kingono, anaona kwamba ndio inaleta hamasa na watu wanashangilia sana.
Nakuelewa.
Lakini labda unapozungumzia mapenzi yako au baba au mama mapenzi kwa watu wanaona kama vile sio burudani.
Yaani kwamba watu wanaona wakifanya mada shida, lakini waweke zile metaphor.
Kwa hiyo ndio waweke vionjo, ndio watu wanaona raha zaidi, na ndivyo ilivyo Marekani pia vile vile, unaona.
Yeah.
Lakini kujibu swali lako kiujumla ni kwamba nidhamu ya vijana ilikuwa bora zaidi katika kipindi kile, na kweli tukiangalia leo, ukisema upige saa zima mziki wa wakati ule, hakuna kitu ambacho kitaleta wasiwasi hewani au kwa watu kusikiliza. Lakini uchukue saa hilo hilo moja upige mziki wa miaka 2000, kwa kweli kuna utata mkubwa sana wa tungo za vijana ukitofautisha na enzi zile. Ya hiyo naweza nikakujibu hivyo kwamba tunapoelekea, nadhani mwongozo ama censorship, yani ule udhibiti umekuwa legelege sana.
Kwa hiyo hapo nataka kuniambia wewe kama muhenga, lakini mimi pia kama mtangazaji, tunaondoka na kauli kwamba vyombo vyetu inabidi vichukue hatua, vyombo stahiki sasa.
Ya, inabidi vichukue hatua, lakini peke yake haiwezekani. Inabidi sasa tasnia nzima iweze kuchukua hatua. Yaani kama mimi nilikuwa Coco Beach nikazuia tukio moja, lakini bahati nzuri ilikuwa ni mwanzo sana. Unaona, alafu baadaye nikafika radio pia nikawa nasisitiza ujumbe huo, lakini bado ni mwanzo. Leo teknolojia hiyo ambayo umeniuliza imetapakaa sana. Kwa hiyo kwa mtu anaweza akaamua tu aende YouTube au aweke kwenye mitandao platform nyingine, akaiacha radio. Radio ikausaka ule wimbo kwa sababu umeshakuwa maarufu mtaani. Kwa hiyo mazingira yako tofauti sana, ni sisi wote kukubaliana kwamba tunahitaji na sisi kuwa na lebo zile za kwamba huu ni kwa ajili ya watu wazima, huu ni kwa ajili ya tunaita general audience au public au jamii inaweza kusikiliza bila kuwa na shaka nao.
Ndio.
Angalau hicho kitu kiwepo, kwa sababu tunaona lebo hizo kwa wenzetu.
Yeah.
Kwa nini kama wao wanaweza kufanya hivyo sisi tusifanye hivyo, iwe kwenye filamu au kwenye muziki? Yeah.
Kwa hiyo kutokana na kwanza history makusudi, kwa sababu kuna posters ama kuna wasanii kadhaa wa zamani mpaka sasa labda kidogo wanasema Taji ni mtu wa kukunja sana. Yaani kwa sasa nataka kupata hiyo notion kwa maana ya kwamba kama kweli unajua kusimamia haki always lazima usimamie misingi yako. Na hii inanileta kwenye recent post zako za karibu hapo.
Okay.
Kuna masuala nimeona kwenye social media ya kwamba watangazaji, naomba nyimbo hii isichukuliwe. Sasa tunakuja hapo, hii imekaaje kaje?
Kwanza nifafanulie kukunja.
Yeah.
Ni kuwa wazi inamaanisha nini hasa?
Yaani kwamba asante. Yaani kwamba kuna notion imetokea kwamba Taji Liundi alikuwa akibania labda nyimbo fulani zisiende, lakini nyuma hapo kwenye statement yako nadhani umeshaiweka wazi kwamba kwa hiyo hapo imekaa sawa.
Okay.
Sasa narudi kwenye hili sasa hivi ambalo liko karibu. Copyright zimekaaje?
Okay, kwa kitu ambacho hivi sasa kiko katika mitandao, si ndio?
Yeah.
Nilichokiweka mtandaoni ni lalamiko langu kwa baadhi ya vijana ambao nilikuwa nawasaidia. Nimekwambia katika muda wangu binafsi nawasaidia vijana.
Ndio.
Ambapo nilibuni wazo, nikapeleka kwa producer, tukatengeneza track, alafu nikawa hawa vijana ambao nimewatafuta kupitia adha kuambiwa, kutumiwa kazi zao kwenye WhatsApp group. Si vijana wanasambaza sana link, eh? Alafu nasema, oh, huyu mzuri, ngoja nimtafute nimsalimie, alafu tunaanza mazungumzo. Naambia bwana, mimi na nia ya kusaidia, nimependa kazi yako. Unaweza ukajiunga na mimi katika mradi unaitwa Pamoja Project. Unity Project au Pamoja Project ni project ambayo nilianzisha mwaka jana kwa dhumuni la kuchukua vijana wa mfano, kutengeneza nyimbo za mfano na kuwa na mfumo wa kuzitoa kwa mfano. Kwa sababu vijana wengi wana tatizo la okay, nimeshamaliza kazi yangu, naomba uisikilize, alafu naomba unisaidie kufika kwenye vituo vya radio. Sio kazi rahisi kiasi hicho. Kwa mimi nilikuwa nimeshabuni ni namna gani tukiwa pamoja, tukiwa na kazi nzuri, tujiulize kwa nini hizi kazi nzuri zitabaniwa. Unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo tulitengeneza nyimbo za aina tofauti tofauti sana za kolabo, na hatimaye katika lile kundi la vijana kama 12, wavulana sita nikawaunganisha katika wimbo mmoja unaitwa Dawa. Ile utunzi studio tulifanya wote kwa pamoja. Kwa hiyo ukizungumzia copyright, haki miliki, ile ilikuwa ni mchakato wa wote. Ndio kijana anakaa na kalamu yake, lakini akija kuimba sisi tunamuongezea maneno, tunamuongezea neno. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya wote studio kwa masaa kama matatu manne hivi. Tukaja kila mmoja akatengeneza bete yake, wimbo ukakamilika, ukawa mixed. Mimi ndio niliyelipia ile kazi, ndio niliyofadhili ile kazi, na pia niliwafadhili na wao nauli kufika pale na kila kitu. Kwa hiyo tunasema hapo kwamba mimi ni executive producer. Kama ilivyo executive director katika filamu, anakuwa ndio haswa ambaye ana pesa zile ama rasilimali za kufanya ile kitu ifanikiwe. Kwa hiyo kutoka pale studio, kwa sababu nilifikiria hilo swala mimi, ile master nilipewa mimi, nikakaa nayo. Mwisho wa mwaka jana tumemaliza hiyo kazi. Wakati huo msanii wangu naye anajiandaa kuzindua EP yake mwezi wa pili. Kwa hiyo rasilimali zangu nikazipeleka kwa msanii wangu, na wasanii wale wale walikuwa ndio wana collab kwenye EP. Kwa mimi nikaamini kwamba kwenye Pamoja Project na wimbo maalum wa wanaume ambao hawajawahi kutokea kwa muda mrefu sana Tanzania tangu makundi ya zamani yavunjike. Nilichokuwa nakichukulia ni kama kigezo cha Boyz II Men. Wewe unajua muziki. Harmonies, mridimu wa sauti, mjumuisho wa sauti, upigaji ni blues. Dawa ni wimbo wa blues ambao unazungumzia mapenzi, na kila mtu katafsiri maana ya Dawa mwenyewe. Kwa hiyo nikawa nasema da, hiki kitu ngoja nikishikilie, nikiandae vizuri. Mmoja akajitokeza akasema, bwana bosi, tupige video. Nikamwambia wapi? Ah, mimi na jamaa zangu RF Brand wakaenda wakatengeneza video. Kwa sehemu nilifadhili ile tukutane, usafiri, chakula kidogo baada ya kazi, video ikakamilika, lakini mwishoni nilipokuja ku preview nikasema hii haijaisha vizuri. Kwa sababu mimi tayari nilikuwa na idea ya nini nataka ni present. Na lengo langu lilikuwa kwamba hawa vijana ni wazuri kiasi ambacho mmoja yupo kwenye wimbo mmoja katika EP ya msanii wangu mkuu. Pili na video ambayo ukiangalia hata ningekuonyesha wewe ungesema ah, vijana wanajua sana. Ah, huyu nani, huyu nani? Na nimei preview kwa baadhi ya watu, kila mtu anasema ah, Taji kweli kuna talent lakini hazionekani.
Kweli.
Kwa hiyo dhamira yangu mimi ilikuwa ni double promotion. Kaa ndani ya nyimbo na msanii wangu, alafu tutakuja kuzindua huu wimbo tarehe 3 August ambapo ndio tunamalizia kuzindua EP. Na wote watakuwa jukwani. Na siku tunaizindua EP wote walikuwa jukwani, wakauimba wimbo Dawa. Kwa hiyo ulishaimbwa tayari. Video iko tayari, ikawa kidogo inakuwa kuna mwisho kama kipande cha mwisho kigumu kumalizia malizia. Ghafla wiki iliyopita akaanza kunisumbua, bosi, lazima itoke. Naambia kwa nini unataka kuitoa? Nikauliza okay, iende kwenye akaunti ya nani? Mko sita na mimi wa saba mwenye kazi. Wanashindwa kukubali. Nikamwambia mkinipa solution ya iende kwenye akaunti ya nani, sawa, wanashindwa. Nikamwambia okay, kwa sababu ni wimbo ambao mimi nawapa nyinyi, yani na nimeufanya kwa ajili yenu, wote tuuweke, utatapakaa zaidi.
Na kila mmoja utakapo push kwenye akaunti yako ya YouTube, ina maana basi ndio utapata chochote kile, si ndio? Kwa hiyo hapo ni effort ya wote. Rasilimali zangu mimi hazitakuwa kubwa kuweka kwenye akaunti yangu mimi au ya msanii mmoja. Wote wekeni, tufanye bonge moja la promotion. Wakakataa. Nikamwambia sikilizeni, naomba msifanye kitu chochote na hiyo video kwa sababu mipango yangu mimi haijatimia ninavyotaka mimi. Wakafanya nini? Wakaitoa video. Wakaiweka kwenye akaunti ya yule msanii ambaye ndio alikuwa analeta rapsha. Kwa hiyo tuna group letu la pamoja. Akavuta watu kwenye group la pembeni, wakadiscuss wao wenyewe, wakaamua kunikaidi au kunisaliti.
Okay.
Ndio nidhamu tunayoizungumzia hiyo. Na nilikuwa mkali sana, nikamwambia msitoe kazi yangu. Vijana wakapeleka hewani.
Sawa sawa.
Sasa unapelekaje hewani kazi ambayo unajua kwenye Bongo Flava anayekupeleka studio, anayekufadhili ndiye mmiliki wa kazi, na anakwambia sitaki utumie kazi yangu, nipeni mpango thabiti. Nikawapa point kama 5. Pia nikawaambia nyie mnatoa hii video wakati huu Nandy kakamata media yote, vijana wote katika media wanafuatilia Nandy anaenda wapi na festival yake. Sisi tunatoa video, nani ataiangalia? Kwa hiyo hapo sitaki kuzungumza hewani ninachokihisi, lakini nadhani walikuwa na tamaa ya kujikweza katika jamii kwa kutumia mgongo wangu. So hiyo ndio long story ambayo haina ubishi. Hata wao wakija studio watasema ninachozungumza kila kitu ni kweli, na kweli wameitoa. Wanatoa sababu zao kwa nini wao wanaona kwamba bora itoke, na wameandika, wanasema oh, kazi imekaa muda mrefu, miezi, hatuoni mipango. Mipango nikawaandikia. Mimi nilichokifanya, unajua ndio bahati nzuri umenirudisha nyuma ukaniuliza teknolojia inakwendaje. Siku hizi unapoweka kitu hewani namna hiyo kinatolewa.
Yeah.
Unaandika tu kwa YouTube, unaambia mimi na contest copyright ya huo wimbo sio wa hawa watu. Kazi inashushwa hapo hapo.
Sasa.
Na hii tumeiona kwa wasanii wakubwa na wadogo. Kwa hiyo kazi imeondolewa na haitaweza kurudi tena.
Okay. Alright.
Kila ikirudi itakuwa inakuwa blokiwa kwa sababu haiwezi kurudi.
Inablokiwa kwa sababu ina complain sasa.
Kwa hiyo muda wangu, mawazo yangu, hisia zangu, rasilimali zangu, nia yangu ya kuwasaidia vijana zaidi ya 6 wa kiume wametupa.
Yeah.
Wametupa jalalani.
Yeah.
Why?
Nadhani Taji ameclarify vizuri hilo kwa wale ambao walipose maswali yao kwetu.
Ya, kwa sababu na mimi siwezi kuitumia tena kwa sababu ina sauti zao.
Okay.
Kwa hiyo wazo zima limepotea na ni boa sana.
Kwa hiyo hapo ni kutafuta tena alternative way nyingine.
Alafu imeshatoka, wazo limeshatoka. Unajua kwenye soko hutaki kutoa siri zako, unataka boom bang watu waone, siku labda wamevaa suti, sauti zao safi kabisa, kila mtu anajitokeza.
Okay. Yeah. Timing hiyo. Yeah.
Yani they don't get it, hawapati wazo.
Pale
Unajua ndio tunasema tu wameanza, vijana wanatoka huko wanajiona ni wasanii, lakini sio wasanii, ni wabunifu. Usanii ni ile mchakato mzima kujielewa, kuelewa sheria, kuelewa sera, kuwa na nidhamu.
Sasa.
Hatimaye unakuwa msanii kwa sababu unaweza pia ukaja hapa redio ukajieleza vizuri, ukaelezea wewe ni nani, mipango yako ni ipi, watu wakapima wakakwambia inaelekea unaelekea pazuri.
Right, guy. Sawa sawa Taji, umeelezea vizuri kabisa kwa uzuri na kwa upana wake hilo.
Asante.
Tukielekea kumaliza, msikilizaji wa Midundo Online Media ambao unatusikiliza vizuri kupitia wavuti wa www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Sisi tunaendelea kusema tubaki na sisi, maisha ndio haya haya, lakini tuchagua kuwa yule ambaye unataka kuwa, lakini ukishikwa mkono hebu ushikike.
Shikika.
Masters at Work, kwa uchache sana tunaelekea mwishoni. Masters at Work ni project ambayo inahusu nini sasa, au ni initiative gani?
Tuseme Masters at Work ni sawa na kusema Konde Gang au kusema WCB.
Okay, yeah.
Ni lebo yangu mimi. Ni na neno lenyewe Masters at Work kwa sababu mimi ni Master T. Kwa hiyo napenda kuwachukua mamaster wengine tufanye kazi.
Okay.
Masters at Work. Masters tunafanya kazi.
Sawa sawa. So far tunamiliki wasanii wangapi hapa?
No, sasa hivi basi nimerudi kwa msanii mmoja tu Nali. Bora niendelee na project yake, tuimalize, tuifikishe tutakapoweza kuifikisha, na tuna mpango wa miaka 5.
Eh.
Tuko katika mwaka wa pili na nusu, na tuna EP moja na tuna album nzima ambayo iko huko, ana nyimbo zaidi ya 17 na ni katika mitandao. Na sasa hivi ndio tunaelekea, bahati mbaya sasa EP yake tunaifuta kwa zaidi ya nyimbo 4.
Yeah, ambao zao.
EP ya nyimbo 7, inabidi tuzifute kabisa, yani kazi zimekamilika kabisa.
Yeah.
Na ilikuwa nadhani ndani ya wiki ijayo tuanze kutengeneza video ya moja kati ya nyimbo, kwa sababu ilikuwa EP nzima iwe na video.
Sawa.
Hivyo vyote hatuvifanyi.
Kwa hiyo nyimbo zilizobakia ni mbili au tatu. Engineer kwa jina la EP yenyewe. Mwandishi wake Paso wana wimbo mmoja mzuri sana unaitwa Koloni, na nadhani hapo tutakuwa tumemaliza. Tuna nyimbo mbili tu za kufanyia kazi katika miezi miwili ijayo, ambapo tukasema basi tunashukuru Mungu kwamba kazi yetu ni kutengeneza video mbili, alafu na tarehe 3 birthday yake nitamkamilishia kazi yake minus 4 katika 7.
Hata hizi zimebaki. Sawa sawa, hiyo nzuri. Sawa sawa, Master T.
Tutawakaribisha.
Ya kabisa, tutashukuru kwa mwaliko.
Asante.
Najua bila shaka binti Longa huko wako naye vizuri kabisa.
Oh, labda niseme tu baada ya kuzindua EP mwezi wa 8 tutakuwa tayari kufanya kazi zaidi na tuna kazi za kimataifa kama tatu tayari. Moja ya Afrika Kusini, kuna producer anatutengenezea beat, producer mzuri ambaye nyimbo zake zinapigwa na ma DJs wakubwa na pamoja na wao wasichana wawili wanaokuja Dar es Salaam weekend hii, kesho. Pia tuna kazi na Mjamaika ambaye tulishawahi kufanya naye kazi, anaitwa Squill kutoka Jamaica, tulishafanya naye kazi wimbo Teleza. Na kwa hiyo mtazamo wetu baada ya mwezi wa 8 itakuwa ni international kiukweli kabisa, yani nyimbo ambazo Nali atatoa sio Bongo Flava, kitu tofauti kabisa yani, na nitakutumia uwe wa kwanza kuzipata baada ya mwezi wa 8.
Asante. Tutashukuru sana. Swali la mwisho.
Yeah.
Umekuwa mtangazaji na historia inaonyesha ni mtangazaji ambaye hukuwahi kupitia kwenye platform ama hukuwahi kupitia kwenye sijui kama historia imetuambia ukweli, tutatuambia hapa.
Yes.
Hukuwahi kupitia kwenye nadharia ya kusoma fani husika.
Okay, wala sio nadharia kusoma, nadharia ni practical zaidi, si ndio? Mimi sikuwahi kuingia kwenye chuo chochote. Mimi huwa sisemi mimi, umeniuliza mimi ni nani? Mimi sijakwambia kwamba mimi ni mwandishi wa habari. Sorry, labda tone yangu haisikiki vizuri.
No worries, kabisa.
Lakini maana yangu mimi sio mwandishi wa habari kabisa. Mimi ni mwanatasnia kwa sababu nimekuwepo tangu mwanzo, niliajiriwa. Sikupata nafasi ya kusoma kwa sababu nilikuwa nakataliwa kusoma. Lakini nilikuwa ni mbunifu sana na mpenzi sana wa radio, na nikajikuta kwa ubunifu huo natengeneza misingi mingi sana ambayo hadi hivi leo inatumika kwenye vituo vingi sana vya radio.
Sasa.
Pamoja na kutambua talents za watu mbalimbali na kuwaajiri, kuanzisha vituo kuanzia mwanzo mpaka kituo kinasimama. Kwa hiyo labda nitunukiwe.
Speaking of that, Hii mwisho kabisa, mwisho ya mwisho kama wanasiasa.
Mwandishi wa habari.
Wanasiasa kwambia mwisho ndio anakumalizia.
Nafanya iwe fupi.
Sawa, na waandishi ambao tumekutana wewe kwa muda wa Utamaduni Express ukiwa umebakiza dakika zake chache sana. Msikilizaji wa Utamaduni Express, tuko na Taji Liundi. Yeye ni mwanatasnia.
Mwanatasnia.
Mwanatasnia. Wa sanaa, burudani, na habari.
Yes, na habari. Yes.
Sawa. Vigezo gani ambavyo unasema, kwa sababu kwa mtangazaji, vigezo gani ambavyo vinakupa kwamba huyu ama huyu ni mtangazaji?
Yes. Mara nyingi unaangalia knowledge, alafu upana wa lugha zote mbili, Kiswahili lafudhi nzuri na Kiingereza kama anaweza kujieleza vizuri. Na mara nyingi akiwa ana uwezo wa hivyo viwili, unajua kwamba huyu anafundishika. Hata kama hana elimu kubwa ya university, chuo au form 5, form 6, lakini hata wa form 4 unaweza ukamuona kabisa. Mimi nimewahi kuajiri msichana ambaye alikuwa ni anahudumia chai ofisini. Lakini kwa sababu alikuwa anazungumza sana vizuri michezo, nikipita nikikaa namkuta katika vigenge na wana michezo, na sometimes ana point zaidi ya wale watangazaji wa michezo. Nikamwambia huyu, anzeni kumuingiza studio. Amina Singo ni marehemu, lakini alingetokea kuwa nadhani mtangazaji bora wa michezo wa kike Tanzania kutoka Times Radio, miaka hiyo kabisa ya mwanzo 2000, na alikuwa anahudumia chai ofisini. Kwa hiyo una spot talent kwa sababu mtu ana utashi fulani, talent fulani, uzungumzaji wa namna fulani, na unampa nafasi.
Sawa sawa.
Yeah.
Masati, la kusema mwishoni kabisa kwa Afrika Mashariki, tunasikika kupitia nchi zote zinazounga jumuiya ya Afrika Mashariki muda huu, na bila shaka comment zenu, likes tutakuja kuzipitia huko na tutarespond huko mimi na Master T kwenye social media zetu. Master T anatumia Taji Liundi, ukiona muasisi ujue ndio yenyewe. Mimi natumia Allen Soul _MC101, DOP wangu anatumia Swaiba _TZ, lakini pia Midundo Online, Midundo_online tunapatikana hivyo. Master T.
Ningefurahi kusoma comments za ambao umesikiliza kipindi, lakini pia ningependa kusema kama mdau mkuu, kama Godfather, napinga ile petition inayompinga Diamond kupigiwa kura kwenye tuzo za BET.
Kwangu mimi itakuwa ni kuniangusha sana kwa kazi kubwa ambayo nimekuwa naizungumzia ambayo nimeifanya. Hatuwezi kumchukulia yeye kama kigezo pekee. Lile swala ni la kisiasa, linahitaji kuwa na jukwaa tofauti la labda maridhiano. Tunaweza na sisi Tanzania tukawa na jukwaa la maridhiano, lakini tusimchukue kijana wa Tanzania ambaye amejitahidi kwa miaka yote hii alafu tunamwangusha. Ina maana kwamba hatujui, hatuna dira ya nini tunataka kufanya. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao ningependa kufikisha na ni kitu nakisimamia pia sasa hivi.
Sasa nzuri hiyo, na social media zako tunaona hiyo.
Amen.
Na tunakutakia uendelee kufanya kazi hii kwa uzuri kabisa. Sisi vijana ambao tunakuja kwenye game na tunaendelea kufanya haya mambo, tunahitaji madini na mengi kutoka kwenu. Hasa kwako.
Amen.
Maana wewe unawakilisha wahenga wengine wachache ambao wana muda kama huu na kutupa mawili matatu.
Asante. Bado nipo.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana. Mimi ni Allen Angel kwenye Smart Express, tunasema asante kwa sasa. Tunaendelea kusikizana kila siku za wiki Monday to Friday kuanzia tu inapofika pale saa 3:30 ya asubuhi mpaka sita tunakuwa tunaagana. Baada ya hapo Jamvini na vipindi vingine vinakwenda vizuri kabisa. Ijumaa karibu kwako, Afrika izidi kukuhitaji. Kuna wimbo umenifikia hapa Master T, najua itakuwa ni surprise, unaitwa Tetere. Huu umefanywa na Barnaba Boy Classic akiwa na Nali Chuga Princess.
Mungu abariki.
Endelea kuenjoy burudani hii. Ni Midundo Online Media.